Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida Aljuzu Thalith. Leo tupo katika darsa nambari 23. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema Alqangaru kangaroho, Alqangaru kangaroho. Na haya maneno ya juu kama tulivyoeleza katika darsa za nyuma, tukilisoma hili somo ndo tunakuwa tumesoma haya maneno ndani yake. Alqangaru hayawanun, kangaroho ni mnyama, ajibul khilqa, ni mwenye umbile la ajabu. Tarahu, utamuona yeye, kaannahu arnabun, kana kwamba yeye ni sungura, kabirun, mkubwa. Mata jalasa, pindi anapokaa, mu'tadilan, hali ya kulingana sawa, kaadatihi, kama vile kawaida yake. Liannahu mughramun, kwa sababu hakika yeye ni mwenye kupendezewa, bihadhihi aljilsa, kwa kikazi hichi. Wa idha taamaltahu, na pindi utakapomzingatia, wa an'amta nadhara, na ukaangaza mtazamo, lahadhta, utakuta, anna rijlaihi alamamiyatain, hakika ya miguu yake miwili ya mbele, saghiratan, ni midogo, wa qasiratan, na ni mifupi. Wa amma rijlahu alkhalfiyatan, na ama miguu yake miwili ya nyuma, wa ala alkhusus, na sasa fakhidhahu, mapaja yake, fakabiratani jiddan, ni makubwa sana. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, la yajri, akimbii, kabaqi sunufi alhayawan, kama vile aina za wanyama wengine waliobakia. Walakinahu yaqfis, lakini yeye anachupa, qafzatan, kwa uchupaji. Thumma yuqi, kisha anakaa, kalkalbi, kama vile mbwa. Iqaa ni ule mkao ambao anaotumia mbwa pindi anapotua chini. Kwa thumma yuqi, kisha anatua au kisha anakaa, kalkalbi, kama vile mbwa. Iqaul kalbi ni ule mkao wa mbwa ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza kuukaa katika swala. Thumma yuqi kalkalbi, kisha anakaa kama vile mbwa. Hina yatlubu al-ata, pindi anapotaka kupewa kitu. Hina yatlubu al-ata, pindi anapotaka kupewa kitu. Warijlahu alkhalfiyatan, na miguu yake miwili ya nyuma, qawiyatan jiddan, ni yenye nguvu sana. Hata mpaka inna tula qafzatihi, hakika ya urefu wa uchupaji wake, wa huwa muttakiun alayhima, na hali kwa yeye ni mwenye kuegemea juu ya hiyo miguu, yablughu nahwa 5 min al-amtar, inafikia kiasi cha mita 5. Maana huo mchupo wake akichupa inafikia kiasi cha mita 5. Wa idha dhu'ira, na pindi anapotishwa, wa idha dhu'ira, na pindi anapotishwa, kanat sur'atu sairihi, inakuwa haraka ya mwendo wake, ashadda, ni kubwa, min adwi alkilab, kuliko ukimbiaji wa mambwa. Wa fi qadamai rijlaini alkhalfiyatayn, na katika nyayo mbili za miguu miwili ya nyuma, lilqangar, ya kangaroho, dhilfun, kuna kwato, hadun jiddan, kali sana. Huwa silahuhu, hiyo ndo silaha yake, yabqiru bihi, anapasulia kwayo, batna arimihi, tumbo la kiwindwa chake. Maana ameiwinda kitu anakuwa anaitumia hiyo ndo kama silaha yake kumpasulia. Batna arimihi, tumbo la kiwindwa chake, bita'natin wahidatin, kwa chomo moja, maana kwa kumchoma mara moja. Wa idha taradahu as-sayyadu, na pindi atakapomfukuza yeye mwindaji, wala hariban, anageuka hali ya kukimbia. Fa idha quti'at alayhi sabil, pindi inapokatwa juu yake njia, yani anakusudia kwamba pindi anapovamiwa sasa, kashavamiwa ndo kukatiwa juu yake njia, ni kuvamia, kwa sababu ukisema quta'u tariq ni wale wavamizi vibaka wale. Kwa fa idha quti'at alayhi sabil, pindi atakapovamiwa, au unasema pindi atakapokatwa njia juu yake, inqalaba, anageuka, yudafi'u, anajitetea, difaa al-yais, ujiteteaji wa mwenye kukata tamaa, anajitetea lakini hali ya kukata tamaa. Mustanidan dhahrahu, hali ya kuwa ni mwenye kuegemeza mgongo wake, ila shajaratin kabiratin, kwa mti, katika mti ulio mkubwa, hata mpaka la yu'khadha min alkhalfi, asichukuliwe kwa nyuma, kwa anaegeza mgongo huku kwa nyuma ili amsimpate yeyote. Thumma, kisha yatalaqa hajmata aduwihi min alamam, anapokea shambulizi la adui yake kwa mbele.
Bisakinatin, kwa utulivu. Fayadhribuhu, anampiga yeye, biihda rijlaihi alkhalfiyatain, kwa mmoja kati ya miguu yake miwili ya nyuma, bishiddatin aniqatin, kwa nguvu, bishiddatin anifatin, kwa nguvu kubwa, bishiddatin anifatin, kwa nguvu kubwa. Mata dana minhu, pindi atakapomsogelea yeye, mata dana minhu, pindi atakapomsogelea yeye, wayaqdi alayhi, na anamuua, bibaqri batnihi, kwa kupasua tumbo lake. Wayaqdi alayhi, na anamuua, bibaqri batnihi, kwa kupasua tumbo lake. Na hili limekuja katika Qur'an katika suratul Qasas, ikiwa inaelezea kisa cha Nabii Musa, wa qadha alayhi, maana akamuua, kwa wayaqdi alayhi, na anamuua, bibaqri batnihi, kwa kupasua tumbo lake. Wayaktunu alqangaru, na anaishi kangaroho Australia, wa jazirata Tasamya, na kisiwa cha Tasamya. Wayusadu aljildihi, na huwindwa kwa ajili ya ngozi yake, alladhi, ambayo huwa min afkhari alfira, hiyo ni katika ngozi za fahari. Alfira bi maana aljidd, kwa neno alfira na neno aljidd na maana moja ya ngozi. Alladhi, ambayo huwa hiyo min afkhari alfira, ni katika ngozi za fahari. Watulu alqangar, na urefu wa kangaroho, inda wiladatihi, wakati wa kuzaliwa kwake, la yazidu ala thalathatin min asentimitrat, azidi juu ya sentimita 3. Walil ummi jaibun, na anayo mama mtu mfuko ajibun wa ajabu, fi muakhari batniha, mwishoni, katika mwisho tumbo lake au mwishoni mwa tumbo lake. Tahmilu fihi, anabebea ndani yake sigharaha, watoto zake, hatta tablugha sinu lwahid, mpaka ufikie umri wa mmoja, minha, kati yao, 8 ashhur, miezi 8, 8 ashhur, miezi 8 au 9 au miezi 9. Watara sighar, na utawaona hao watoto, hina tamshi al-ummu, pindi anapotembea mama yao, hina tamshi al-ummu, pindi anapotembea mama yao, tutillu min aljayb, wanachungulia katika ule mfuko, tutillu, wanachungulia, min aljayb, katika ule mfuko. Kaannaha, kana kwamba wao, turidu an tushahida, wanataka kushuhudilia, ma bidunia, yale ambayo yaliyopo duniani. Faidha kabira sighar, pindi vinapokuwa vile vitoto, sumiha laha bilkhuruj, vinaruhusiwa kutoka, sumiha laha bilkhuruj, vinaruhusiwa kutoka. Walwathbi haula al-ummi, na kuchupa pembezoni mwa mama, kwa vinakuwa vinachupa chupa. Kwa neno alwathbu na neno alqafzu lina maana moja. Walwathbi, na kuchupa, haula al-ummi, pembezoni mwa mama. Wa idha ra'at khataran, na pindi wanapoona hatari, janahat ila al-ummi, wanaelekea kwa mama yao. Wadakhalat fil jaybi, na wanaingia katika ule mfuko, hatta yazula dhalika al-khatar, hatta yazula dhalika al-khatar, mpaka iondoke hiyo hatari, hatta yazula, mpaka iondoke dhalika al-khatar, hiyo hatari. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa nambari 24. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.